They are home, we are away. So that's on one side. We are not as much as prepared as Azam. We are trying our level best to cover the spaces, the gaps, switching some, rotating some positions, coming with new ideas. But I have a full trust on the players, on the bench. We're going to fight. We're going to put up a good show. We're going to play smart football. We're going to try to add some smart applications to our game. Close when we have to, open when we have to. We're going to adjust to the rhythm of the game. No, we don't discuss tactics on TV. We don't discuss who's going to do what. But what we can say is we're going to try to repeat what we succeeded. We're going to try to repeat what worked for us. And we're going to try to avoid our mistakes. Maybe less chances, more goals, better than more chances, no goals. So we are ready. We are ready for the game, and I'm expecting a lot of people to watch that game. So we want to, I don't know how to say this, but I trust the players for tomorrow. Yes, yes. You don't wear the same clothes to the beach, to the cemetery, to a wedding. You must change. You must adapt to the weather, to the occasion. So that's what we're doing. We talked, we trained, we practiced, and we will see how they deliver tomorrow. But I'm even excited about Azam.
Tumejiandaa vizuri kwa sababu tulikuwa na maandalizi kwa muda mrefu kwa hapa kidogo ligi iliposimama kwa ajili ya timu ya taifa. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri kama wachezaji, tuna morali kubwa ya kwenda kufanya vizuri katika hiyo mechi ya kesho. Katika yote tuko salama. Kwanza kama nilivyosema kwamba tumejiandaa vizuri kwa sababu tulikuwa na muda mrefu kujiandaa. Mwalimu ni mpya, lakini kwenye mpira huwa ni vitu tu vichache ambavyo vinabadilika, lakini kama wachezaji sisi tumejiandaa vizuri na tumepokea yale ambayo mwalimu anatuelekeza. Naamini kwa uwezo wa Mungu kesho tutaenda kufanya vizuri katika hiyo mechi ya kesho. Tunajua tunaenda kukutana na wachezaji wa aina gani, wachezaji ambao wana hamu ya kufanya vizuri kwa muda wowote, wachezaji ambao wana talent kubwa, timu kubwa, kwa hiyo watakuwa na confidence kwa sababu nyumbani wanacheza uwanja wa nyumbani, lakini naamini kwa uwezo wetu sisi sasa hivi ligi ni ngumu, hamna kuangalia wanacheza na nani, yuko wapi, kikubwa ni kujiandaa vizuri na kwenda kutafuta alama tatu.
Labda neno lolote kwa mashabiki na uongozi wa Kagera kuelekea mchezo wa kesho.
Hamna kingine, mashabiki watu support katika hiyo mechi, naamini wengi watakuwa mbali, ambao karibu pia mashabiki wa Kagera waje tusupport kwa nguvu zetu, kwa nguvu za mwalimu na kwa uwezo wa Allah, kesho tutafanya vizuri inshallah.
Shukrani sana.
Asante.